Sheria ya ununuzi wa umma wa mwaka 2023, kifungu cha kwanza kina marekebisho ya serikali.
Mheshimiwa Wabunge, jedwali limeletwa na serikali. Jedwali lililoletwa la marekebisho na serikali, kabla hakijaanza kifungu cha kwanza, sijui ilikuwaje safari hii. Haya marekebisho naona yamekuja na jambo ambalo sio rahisi kulifanyia kazi katika ngazi hii. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali huko hapo. Hii sehemu ya kwanza kabla ya ibara ya kwanza mmeandika kwa ujumla kwamba mnafanya haya marekebisho. Sasa haya marekebisho kama tunayahoji vipi? Yaani bunge tunalihoji vipi bila kuwa na vifungu? Kwa sababu mmeandika jumla A mpaka H. Hivi inaitwa H au Kiswahili inaitwa H? A. Sasa mmeanza kifungu A mpaka H. Mnasema haya marekebisho popote maneno yanapotokea. Haya marekebisho haya tutayaingiza, yani tutayaweka wapi ili tulihoji bunge? Maana vifungu vyake hatuna na sisi tunahoji kwa vifungu. Sehemu pekee ambayo huwa tunaweza kuingiza ni yale marekebisho ya namba, kwamba namba hii na sasa itasomeka hivi, sasa itasomeka sanya kwa namna hii kwenye marekebisho. Hebu nipate ufafanuzi kidogo, kwa sababu la sivyo haya marekebisho itabidi tu yawe sehemu ya yale marekebisho yanayotarajiwa kuletwa na serikali. Nikusikilize mwanasheria mkuu wa serikali. Inanipa ugumu kujua bunge nalihoji vipi. Karibu.
Mheshimiwa Spika, tulimaanisha yawe popote yanaposomeka, lakini pia ni sehemu ya marekebisho yaliyoletwa na serikali.
Sasa hili ni hoji popote yanaposomeka, yani hiki kifungu nakuwa sijui kama naeleweka. Yani nakuwa mimi nitakiweka wapi hiki? Kwa sababu manake nilihoji bunge kwamba maneno haya popote yanapotokea, alafu sisi tutakuwa nacho wapi hicho kifungu sasa? Sijui kama nimeeleweka. Mheshimiwa Waziri, naona unataka kutoa ufafanuzi.
Ya, Mheshimiwa Spika, kama alivyosema mwanasheria mkuu, kwa jinsi tulivyoweka haya hizi ni footnote, yani kwenye mswada, kwenye vifungu kuna maneno ambayo yalikuwa yanajirudia rudia yakiwa na lugha ambayo Kiswahili chake hakijanyoka. Kwa mfano, sehemu ambapo ilikuwa kwenye kifungu utakapokuta inasomeka bodi ya zabuni, sisi tunasema pote ambapo panasomeka bodi ya zabuni pasomeke bodi za zabuni. Kwa hiyo ni kama
Sasa hii footnote wabunge na wahojia kwenye kifungu kipi?
Kwenye vifungu, kwenye kila kifungu ambapo pamejitokeza.
Nitapajuaje? Nitakapofika yani kwenye hicho kifungu mimi nitapajuaje?
Mheshimiwa Spika, kwa sababu hizi ni footnote na kama ambavyo ungeangalia maana yake tungekuwa tunalirudia moja kila linapojitokeza, tuseme sasa hapa tuliweke hii, tuliona huu mswada ungekuwa umejitokeza na maneno mengi sana yanayojirudia. Kwa hiyo tumefanya kama ile computer work ile ya select and replace.
Lakini si ndivyo tunavyotungaga sheria? Palipo na koma toa koma, weka nukta. Si ndio tunatungaga hivyo?
Kwa sababu sasa yanajirudia, haya yanajirudia. Kwa mfano kadri imejirudia kila wakati, maalum imejirudia, mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma inapojirudia tumeweka mamlaka ya kudhibiti mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma.
Sawa Mheshimiwa Waziri, mimi nimekuelewa, lakini uzoefu niliopata ni kwamba bunge halijawahi kutunga sheria yenye footnotes. Ndio uzoefu niliopewa na ofisi ya bunge. Sasa nyinyi kama mna uzoefu wa ziada, naona mwanasheria mkuu wa serikali unataka kusimama.
Mheshimiwa, labda hilo neno footnote
Na mimi nimelitumia kwa sura hiyo, sio kwa maana ile neno footnote halisi. Nimemaanisha kwamba yani hatujawahi kutunga sheria ambayo haya maneno tunayaweka mahali alafu hatuna pa kuyahojia. Sio kama ndo Kiswahili halisi.
sisi Lengo letu ilikuwa ni kurahisisha kwenye kuepuka ile kurudia rudia, kwa maana ya kwamba itakapokuja wakati wa kuandika baada ya kupitishwa kwa ujumla wake, kama yamekubalika na hayajajengewa hoja ya kupingwa, basi itakuwa imerahisisha lile zoezi ambalo litakuja kutumika wakati wa kuandaa mswada wa kwenda kutiwa saini.
Waheshimiwa Bunge, napata wakati mgumu kidogo. Sawa, sasa kwa sababu pia tusingependa kufika mahali ambapo bunge litatunga sheria ambayo pengine haieleweki, kwa sababu mabadiliko yaliyoko hapa juu yanayopendekezwa huko kwamba yanatokezea kwenye sheria ni maneno ambayo hayazuii sheria kuwa sheria. Sijui kama anaeleweka. Yaani haya maneno ambayo yamependekezwa kwamba yarekebishwe sio maneno ambayo yanatuzuia kuitunga hii sheria na kuwa sheria. Ni mabadiliko ambayo yanaweza yakafanywa kwa sababu ni ya kiuandishi. Ni maneno kama kadri iandikwe kadiri, ambayo sijui kama ndo Kiswahili siku hizi. Mimi najua kadri ni kadri. Sasa kumbe ama sijui wameshatangaza ni kadiri. Hapa neno maalum imeandikwa iandikwe maalum. Kwa hiyo maneno kama hayo. Sasa haya hayazuii sheria kutungwa ama kuwa sheria hata tukitunga. Kwa hivyo ili tuendelee na utamaduni tuliouzoea ambao huwa tunahoji kifungu kimoja baada ya kingine, tusilete hii athari ya kujikuta kwamba haya maneno hatuna mahali tutakuwa nayo kwamba marekebisho yalifanyika kwa namna hii. Hii sehemu ya kwanza iliyopendekezwa ambayo imeandikwa kama A na humu haingii kama A, yani hii A ni kwa ajili ya kutuonyesha tuende wapi. Hii sehemu kwa kuwa hatujavitafuta hivyo vifungu na hatuwezi kuvitafuta sasa. Kama tungeweza tungetafuta. Kwa nini? Kwa sababu serikali imeshaleta na tunayo hapa. Lakini kwa sababu hatuwezi kutafuta kifungu kimoja kimoja, tutaenda moja kwa moja kwenye vifungu vile ambavyo tutakuwa tumepitisha marekebisho ya serikali na mmehojiwa hivyo, vitakuwa vimepita na marekebisho ya serikali. Vile ambavyo marekebisho yake yamekusanywa yote kwa pamoja hapa juu, tutavipitisha kama haya marekebisho ya serikali hayajakubaliwa na bunge. Serikali itayaleta haya kwa utaratibu wetu wa kawaida katika bunge lijalo. Nadhani nimeeleweka, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Spika, umeeleweka na upo utaratibu wa kutumia vile vile revision kwa powers za CPD, lakini kwa ulichokisema ni sahihi.
Kwa haya yaliyoko hapa yalete tu. Mheshimiwa Waziri, tumeelewana. Asante sana.